Nyanja TV habari. Huyu anaitwa Bwana Shabani Almasi, ni mwenyeji wa hapa Mpanda, lakini pia yeye ni Mbende. Sasa leo tunakwenda Ubendeni. Tunaposema Ubende, Wabende ndio wenye asili ya mji huu wa Mpanda. Wabende ndio wenye asili ya mkoa huu wa Katavi. Hapa nakwenda kuongea na Bwana Shabani Almasi ambaye atakwenda kutueleza mambo mengi kuhusiana na ndugu zetu hawa kabila la Wabende katika kipindi cha Asili Yetu hapa Nyanja TV. Haya ya leo katika kipindi cha Asili Yetu. E bwana, karibu, jitambulishe kwa majina yako na pia tuweze kuuliza mawili matatu kuhusiana na kabila la ndugu zetu hawa Wabende. Karibu, unaitwa nani?
Naitwa Bwana Shabani Almasi Nyonga. Mimi ni Mbende wa hapa Nsemulwa. Ndio.
Sasa moja kwa moja tunakwenda kuzungumza na Wabende. Wabende wanakaa wapi? Wabende ni watu wanakaa sehemu gani hapa Katavi?
Hapa Katavi Wabende sana sana wengi wao wanaishi Mpanda Ndogo, Karema na Mishamo. Ndio.
Wabende, historia ya Wabende hasa tuseme katika tamaduni za Wabende, tamaduni zao zikoje? Utamaduni wao ni wa aina gani? Labda ngoma za asili, pengine labda kuna tamaduni ambazo wanazo ni zipi? Labda kama kwa upande wa ngoma za asili, wana ngoma ya asili?
Ndiyo, ngoma ya asili sana sana Wabende ni ngoma ya Kibende ambayo ni ya Kimira ambayo inaitwa Ufumo.
Upande wa vyakula, labda Wabende wanapendelea kula vyakula vya aina gani?
Sana sana Wabende wanapendelea kula ugali tu huu wa kawaida wa mahindi. Ndio.
Na vyakula vingine labda wanavyolima lima, mazao wanayolima
Sana sana wanapenda kula ugali wa mahindi, miogo, karanga ndio mara nyingi. Na njugu pia.
Huwa na njugu pia wanatumia. Na hakuna zao lingine ambalo wanatumia ndugu zetu Wabende?
Maharage sana sana. Yapo maharage yanaitwa maharage ya Kibende.
Hayo yakoje ya maharage?
Yale maharage ya Kibende ni mekundu. Ndio.
Na mtu kila akienda kuyaona mtu anajua kwamba haya ni maharage ya Kibende, si ndio?
Ndio, yanapatikana.
Aha.
Ndio.
Na msimu wenu wa kilimo huo unaanza mwezi wa ngapi kwa kabila la Wabende?
Msimu sana sana waga tunaanza mwezi wa 9. Tunaanza mwezi wa 9, tunaanza kuberega. Baada ya hapo mvua itapochanganya ndio tunashindwa changanya kulima.
Mtazamaji wa Nyanja TV anasikiza neno kuberega. Sasa tueleze neno kuberega ni kufanyaje?
Neno kuberega yani ni kusafisha shamba, yani kulipalia, yani litakate, yale magugu yatoke. Ndio.
Baada ya hapo sasa mnapanda.
Baada ya hapo ndio tunajua kulima. Tukishamaliza kulima tunapanda.
Na mavuno mnavuna kipindi gani?
Mavuno kufuatana na mvua jinsi inavyonyesha.
Sawa. Na utamaduni wenu sasa kwa upande wa kijana sasa, awe binti amepevuka, yani ameingia katika ile hatua sasa ya kujiita yeye ni mtu mzima, labda akitaka labda kuoa kijana au binti akitaka kuolewa, ni taratibu gani zinatumika kwa kabila la Wabende?
Wabende yani kijana anapotaka kuoa kwanza huwa anakaa na wazazi. Anapokaa na wazazi anauliza wazazi, baba na mama, mimi nimefikia umri wa kuoa. Basi wale wazazi wanasema, mwanangu, kama umefikia umri wa kuoa na sisi tunashukuru. Baada ya hapo basi anaenda kutafuta mchumba. Akishamtafuta yule mchumba, basi anaondoka mzazi, anaenda kule kutafuta mshenga. Yule mshenga anaenda pale. Akishafika yule mshenga pale, basi yule mshenga anajitambulisha, mimi nimekuja kuzaliwa hapa, kuna siku fulani nitakuja kuzaliwa hapa. Baada ya hapo anakubaliwa, anasema basi haina shida. Baada ya siku ngapi, basi anaondoka mshenga, anafika pale anajitambulisha, basi wanamuita muolewaji. Akishafika muolewaji anakaa hapo na mshenga anaanza kujieleza. Akishajieleza mshenga, baada ya hapo wanamuuliza muolewaji. Muolewaji anasema sawa, mimi ni kweli tuliongea na huyu bwana tukakubaliana kuoana. Basi wanampangia mali. Wakishakwisha mpangia mali, basi baada ya hapo anakaribishwa nyumbani.
Na baada ya kukaribishwa nyumbani sasa ni nini kinaendelea?
Baada ya kukaribisha nyumbani, basi ndio anapangiwa mahari sasa rasmi. Kama atapangiwa hela ambazo zinazotakiwa anatoa, na mbuzi inatakiwa mbuzi wawili, dume na jike. Baada ya hapo majembe na ile ng'ambiko ambayo sisi tunaita ng'ambiko, kitambaa cheupe. Kile kitambaa cheupe kinachukuliwa, anapangwa hapa mtoto wa kike na mtoto wa kiume hapa, wanaolewa na wanaolewa, anaoa na anaolewa. Baada ya hapo anavishwa ile kitambaa cheupe, wanatafutwa ndugu wanne wa kiume wote, wanakaa mbele yake pale. Wakishakaa mbele yake, basi wanavishwa ile nguo nyeupe. Wakishavishwa ile nguo nyeupe, basi wazazi wanaanza kuongea sasa pale. Wakishamaliza kuongea, anaongea, anaanza mama baba wa kiume.
Wanakuwa wanaongea maneno ya aina gani? Labda ni ya kienyeji zaidi au ni ya Kiswahili, kila mtu anajua kwamba anaongea kitu fulani.
Maneno ya kienyeji yani, ya kimila yani, ya kimila.
Ya kimila ndio.
Wakishamaliza kuongea, baada ya hapo basi anachukuliwa. Wanachukuliwa wote, wanawekwa pale. Wakishamaliza kuwekwa, basi hata upiga yule wazazi wale wakishapiga vigelegele, wakishamaliza kuongea, wakipiga vigelegele, wa kwanza ndio ataanza kuchukua ile nguo, ndio itakuwa mali yake.
Aha, sawa sawa. Sasa baada ya hapo binti anakwenda sasa nyumbani kwake.
Anakwenda ndio anachukua ule unga mweupe ule. Wakishachukua ule unga mweupe wa sembe,
Unga wa sembe dona nehe.
basi wanamwekea hapa kifuani na hapa kwenye paji la uso.
Ilikuwa inaashiria nini?
Ile ni mila sasa na desturi ile.
Mila na desturi.
Ile ni mila na desturi.
Kwamba amebatizwa, amepewa sindu kama ya Kihindi.
Ndio. Ndio.
Okay. Sasa mtazamaji wa Nyanja TV, tuko tunaendelea na mazungumzo haya. Nyuma ya kamera yangu niko na Jafet Pascal Kipenda Watoto ambaye anatumulika hapa. Unavyoweza kutuona sisi tunamulikwa na Jafet Pascal Kipenda Watoto ambaye ndio kameramani wangu. Lakini moja kwa moja tunakwenda kuangalia sasa na kijana au labda miiko sasa, miiko ile ya ndugu zetu Wabende, miiko kwamba sasa hapa tukifanya kitu fulani ni makosa kwa wazee. Labda ni miiko gani ambayo wanayo Wabende kwa watoto wao, labda kitu kinachokanywa watoto wasikifanye kwa kabila la Wabende ni kitu gani?
Aha. Kitu kinachokanywa kwa kabila la Wabende. Kwanza moja naweza nikasema hivi. Yaani mzazi, yani mtoto wa Kibende inatakiwa kwanza amtii baba na mama. Unaona, amsikie. Alafu azingatie ile mila na desturi, asije akaidharau. Ndio cha kwanza kukanywa hicho. Ndio.
Anakanywa asifanye yapi sasa? Aheshimu baba na mama. Watu wengine wa nje vipi anatukana?
Hapana.
Ehe.
Na wao pia waheshimu kama jinsi anavyoheshimu wazazi wake. Ndio.
Na akiwa amefanya kosa sasa, wameliona kwamba hili ni kosa, adhabu ipi inayofanyika pale?
Yaani adhabu atochukuliwa yeye, ataitwa nyumbani, wataitwa wazee, wanafika wanamkanya. Kama ni kulipa atalipa. Kama atalipa mbuzi, ndio faini yake hiyo ya kwanza, mbuzi. Ikiwa faini ndogo, ndio hivyo atanunua nguo, ataleta pale. Ndio.
Aha. Okay, tunaangalia labda kwa upande wa wavuvi, labda mna Wabende wanavua. Ni wavuvi pia?
Ndio wapo wanaojikita kuvua. Ndio.
Au wavuvi wanakaa upande gani wa Ubendeni?
Sana sana wanakaa Karema. Sana sana Karema ziwani huko.
Ndio Ziwa Tanganyika.
Ziwa Tanganyika ndio mara nyingi wako huko Wabende hao.
Ndio, ndio. Na nyinyi Wabende nasikia kwamba Wabende, kuna Wabende wa Tanzania na Wabende wa Kongo, ni kweli?
Ndio. Kwa mfano kana nikajisema mimi mwenyewe hapa. Mimi ni Mbende wa Kiha, yani ni Mbende wa Kiha, jamii ya Waha.
Na kuna Wabende jamii ya watu gani watu gani?
Kuna Wabende jamii ya Wakongo, ndio ambao Wakongo ambao wale waziwani wale. Na
Ambao wanaishi kwa mwambao mwa ziwa Tanganyika.
wa ziwa Tanganyika.
Ukija kwa upande wa huku unakuwa umeingia huko Karema.
Ndio.
Lakini kwa upande wa kule huko Kalemie.
Ndio.
Aha. Yaani mtazamaji, upande wa huku tunapozungumzia na huyu bwana tuko upande wa Karema.
Lakini ukiangalia upande wa juu kule tuna upande wa Kalemi kwenda nchini Kongo. Yaani kutoka pale Kalema kwenda Kongo ni jirani. Tuna mwingiliano na ndugu zetu wa Kongo DRC. Sasa tuangaze katika labda tuone kwamba Wabende wanajishughulisha hasa na kazi gani? Shughuli ambazo wanajishughulisha nazo Wabende kama Wabende ni zipi?
Sana sana kwa sasa hivi kwa karne ya saizi sana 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 najishughulisha na kilimo. Ila zamani sana hususa Wabende mara nyingi sana kwa wanajishughulisha na uwindaji tu.
Walikuwa wawindaji, walaji wa nyama.
Ndio. Walaji wa nyama tu.
Aha.
Ndio.
Mlikuwa mnaenda kwa kutumia nini? Labda migobore au waya, kamba, mishale nini?
Aha. Sana sana mara nyingi tulikuwa tunatumia mishale na gobore. Ila ambavyo ilikuwa limetawala sana ni mishale. Ndio.
Mlikuwa mnaenda wanyama aina gani ambao mlikuwa mnapendelea kula Wabende?
Sana sana kwa napendelea kula swala. Ndio.
Swala sasa ni nyara za serikali. Sasa baada ya swala zimeshindikana, sasa serikali imeingilia kati kwamba msiue wanyama ambao ni wanyama wetu. Sasa mnatumia wanyama gani? Au mlibadili mfumo kwamba sasa hatuli tena wanyama, tunakula vitu vingine?
Ndio, baada ya kwa serikali imekataa, tuliamua kubadilisha mfumo. Tukaamua kuacha hayo masuala, serikali ikaamua kutunyang'anya silaha zile. Saa hizi ni wakulima tu kama kawaida. Ndio.
Kwa sababu mnakula samaki, mnakula nini?
Tunakula samaki, tunakula maharage.
Panda ndogo na Wabende wa Kalema. Lakini katika kipindi cha Asili Yetu, kipindi hiki kinapatikana hapa Nyanja TV, ambacho kinatoa elimu, kinaelimisha jamii kuhusiana na utamaduni wa mila na desturi za makabila yetu hapa Tanzania na bara zima la Afrika. Sisi ni Waafrika, sisi ni Watanzania. Kwa hiyo tunajivunia utamaduni wetu na asili yetu. Leo nilikuwa naongea na Bwana Shabani Almasi ambaye ni Mbende, katueleza vitu vingi sana kuhusiana na kilimo. Tumeangalia uvuvi, tumeangalia uwindaji, tumeangalia matambiko na mambo mengi sana ambayo yanafanyika. Je, sasa Bwana Shabani, kwa mwishoni kabisa, tukielekea mwishoni mwa kipindi chetu, tuna kwenye misiba, labda misiba ni kitu ambacho kinatokea na hatupendi iwe hivyo, lakini misiba inakuwepo, ni lazima. Hakika mwanadamu tumeandikiwa mwisho wetu ni mauti. Je, katika misiba labda ni taratibu gani ambazo Wabende labda akipata msiba, Mbende akipata msiba, na ni kitu gani kinafanyika?
Mbende anapopata msiba, yani kinachofanyika pale, yani kinachofanyika Mbende hususa, labda yawezekana naweza nikasemea kwa labda kwa mtoto mdogo anapofariki, hususa Mbende yeye huwa yule mtoto ambaye aliwachaziwa, yani yule mtoto huwa hanawi maji. Hapana. Wanaonawa ni yule mkunga tu basi. Ndio.
Akiwa mtoto mdogo.
Ndio.
Na akiwa mtu mkubwa, mtu mzima inakuwaje?
Akiwa mtu mzima yeye ananawiwa maji tu kama kawaida.
Na labda kama labda mtu amefiwa mke au mke kafiwa mume, ni taratibu gani zinafanyika? Mitambiko gani inafanyika? Matambiko yapi yanafanyika?
Pale matambiko yanayofanyika, yule aliyofiwa mke au mume, au tunaweza nikasema aliyofiwa mke, aliyofiwa mke, au tuseme tuchukulie tu aliyofiwa nani mume, anaobaki yule mke. Pale utaratibu ambao yani kwa Kibende tunaoga tunachukua yule mke analisiwa. Analisiwa. Anachukua labda na mdogo wake na yule aliyofariki. Analisi ule mji. Unaona? Basi yule ataolisi yule mji, yule mwanaume ndio atakuja mlisi na yule mama.
Kwa hiyo sasa ngoja, kwa mfano serikali inazuia vitu kama hivyo.
Asivunje ukoo yani.
Kwa Wabende sasa hivi mnafanyaje?
Basi hatuna jinsi la kufanya.
Kwa hiyo ina maana kwamba haina madhara yoyote.
Yaani hapo haina madhara yoyote.
Ile ilikuwa ni upendeleo tu, ilikuwa ni mapendekezo tu kwamba familia endelee kuishi, lazima awepo mtu wa kurithi huyu mama aendelee.
Yule ilikuwa ndio.
Kwa kuwa sasa serikali imepiga marufuku, sasa hakuna vitu kama hivyo.
Aendelee. Ndio.
Hakuna urithi tena kurithi.
Yaani hakuna tena urithi tena huo.
Kwa hiyo mambo ni kawaida tu, wala hakuna changamoto zozote ambazo zinatokea.
Mambo kama kawaida. Yaani hamna changamoto tena hapo inaweza kutokea.
Sasa kwa Wabende sasa tuangalie upande wa magonjwa. Magonjwa, kuna kila kabila huwa lina asili ya magonjwa yake asili. Kwa mfano unaweza kukuta kama kuna makabila mengine yana ukoma, kuna kifafa, kuna hathima, kuna ni magonjwa tofauti tofauti. Labda kwa Mbende umekuwa wewe unaangalia labda Mbende akiugua anasema magonjwa yamekuja kwa Mbende, haya magonjwa yanatuumiza sana, ni yapi?
Sana sana magonjwa yanayokuja kwa Wabende, asilimia nyingi mimi naona kama vile yani ni nonda. Nonda kwa Wabende ndio imetawala sana.
Ndio. Na mlikuwa mnaitibu kwa kutumiaje? Nonda inakuja kutokana nini?
Nonda inakuja na kutokana na baridi. Baridi. Alafu inatokana na kula yani vitu vibichi vile. Kwa mfano embe. Ndio nonda inapatikana.
Maembe mabichi kwa watoto wanatafuna sana na wakubwa wanatafuna sana.
Sana. Ndio.
Ndio.
Ndio nonda inapatikana.
Kwa hiyo sasa tiba yake inapatikanaje? Ilikuwa inapatikanaje? Ya asili, labda ilikuwa ni tiba ya asili au ni tiba ya nini?
Yani ya, tiba ya asili ya nonda upo mti, tuseme zipo miti. Sana sana tulikuwa tumia yani mti unaitwa mnyoso. Ule mti mchungu. Mnyoso, mtu anachukua chuma yale majani yake, wanapikinya, wanaweka maji, wanapasha kidogo toka vuguvugu, basi wanamwina. Inatoa kabisa nonda.
Aha, wanamwinika. Ndugu zangu, kuinika, ninapozungumzia swala la kuinika ni swala gumu kidogo, lakini inabidi kwamba mtaelewa kwa sababu Bwana Shabani, bwana nikushukuru sana kwa kutumia muda wako kuweza kuzungumza nami katika kipindi hiki cha Asili Yetu hapa Nyanja TV.
Ndio.
Lakini pia ni kusihi tu kwamba tutakapokuwa tunakuhitaji kwa mengine zaidi kuhusiana na Wabende, basi utupe ushirikiano.
Hamna shida.
Ehe.
Shida.
Basi mtazamaji wa Nyanja TV, mpaka kufikia hapo kipindi hiki cha Asili Yetu kwa leo, tulikuwa tunaongea na Bwana Shabani Almasi, mwenyeji wa Mpanda Ndogo na mwambao wa ziwa Tanganyika, ambako ni Kalema wanakoishi Wabende, na tumezungumza mengi sana kuhusiana na swala zima la Wabende, mila na desturi za kabila la Wabende. Tumeangalia vyakula, tumeangalia uvuvi, tumeona uwindaji, wanakula vitu gani, magonjwa, tumeweza kuona vitu vingi sana ambavyo vinapatikana kwa ndugu zetu Wabende. Lakini pia hatutoweza kusita kuendelea kuwafuatilia Wabende tukajua mambo zaidi kuhusiana na utamaduni zaidi wa Mbende. Mpaka hapo ulikuwa na mimi msimuliaji na mtangazaji wako naitwa Laurent William. Nyuma ya kamera niko na Jafet Pascal Kipenda Watoto ambaye ameweza kutumulika mpaka kufikia mwisho wa kipindi hiki. Asante, endelea kutazama vipindi vijavyo. Asante.